Yeah, wa.
Alikiba sio mtu wa kujipendekeza, hiyo halina ubishi.
Yani kitu kama unavyoona bulldozer yani.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Na inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba sasa hivi kapotea kabisa kwenye game. Sasa tuko na dada ambaye atafunguka vitu vingi sana hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Dada, habari za leo?
Salama, mambo?
Salama kabisa. Habari ya majukumu?
Nzuri.
Dada, umekuwa adimu sana. Kila nikimtafuta dada yake Alikiba yuko wapi niweze kuzungumza naye, hupatikani kabisa.
Amna, nipo. Si unajua tena changamoto tu za hapa na pale, lakini nipo na maisha yanaendelea.
Bwana, lengo kubwa kabisa la PTV Tanzania kukutafuta ni kwamba tuzungumzie issue ya mwanamuziki Alikiba. Inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba kapotea sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hebu tuweke wazi kuhusu hili.
Alikiba hajapotea. Kwanza kama niwakumbushe mashabiki wa Alikiba na watu wengine wote. Mjua mfalme huwa hakurupuki, yani sio kwamba eti kushakuwa na labda makiki, ma trending na nini ndo akurupuke atoe wimbo, hapana.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Alikiba kwamba Alikiba sasa hivi umepotea, kilichobaki ni sauti yako. Ye baba ndio imebaki. Yaani ye baba, sauti ya Alikiba ye baba ndio imebaki, lakini yeye kapotea.
Sasa sauti ni ya nani?
Sauti ni ya Alikiba.
Afu alipotea ni nani?
Alikiba.
Kama sauti yake ipo basi mwenyewe yupo. Yaani yupo, yaani hajapotea bwana. Hajapotea kabisa. Mimi mpaka leo nyimbo yangu pendwa ni Infidele, na ndio nyimbo ambayo na sasa hivi naona ambayo ina hit na ina trend. Kwa hiyo mkiniambia amepotea mimi siwaelewi, naona bado yupo.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba akitoa ngoma lazima afate nyayo za Diamond Platnumz ili ngoma iweze kuuzwa.
Nyayo zipi labda ambazo wanaziongelea?
Chukue vionjo kwa Diamond kule ili ngoma yake ingie mjini.
No, watu wasikilize mziki wa Alikiba afu wamsikilize na mziki wa Diamond. Huwa haiko hivyo. Yes.
Sasa Alikiba anajisikiaje anapokuwa anaona mwanamuziki Diamond yuko juu wakati Alikiba ndo alianza kwenye muziki, Diamond katoka nyuma?
Yuko juu ipi sasa? Yaani mimi sioni kama yuko juu kama ambavyo mimi nazungumza. Alikiba na gorofa moja la hatari. Hiyo siku ya Shilado alienda akawatimua. Hataki kujionyesha. Alikiba sio mtu kujionyesha. Alikiba anajenga misikiti, my friend. Alikiba ana investment, anafanya vitu vikubwa, lakini sio mtu wa kuweka vitu. Siku moja nilikuwa na interview yake akasema kwamba hivi unakufuna unaamka asubuhi una posti pesa. Kuna mtu ambaye ameamka hana shilingi 10, nataka yule mtu ajisikieje? Alafu yeye yule ndo tajiri wako, yeye yule ndo fan wako, ndo mshabiki wako. Unaamka una post uko hoteli nzuri, unakula mavyakula mazuri. Alafu kwa mtu ambaye ameshinda na njaa, akasema yeye kufanya hivyo unaona kama ni sio kitu kizuri, unaona? Unaamka una jumba zuri kwa mtu ambaye anaishi kwenye mafuriko yamemuingilia, you see? Kwa hivyo yeye haoni kama ni sifa kuonyesha mafanikio yake na vitu kama hivyo. Ila nyumba ya Alikiba wewe, yani huyo mwingine anamwongelea hatuna hakika kama kanunua nyumba ama kajenga. Sisi tunasikia mara leo yuko huku, mara leo yuko huku, hatujui kama kanunua kajenga ama kakodi, hatujui. Lakini Alikiba ni amejenga na nyumba kubwa na mambo yake, lakini sio mtu wa kuonyesha. Alikiba alijenga msikiti wa hapa ni Tabata.
Tabata kule.
Mpaka anaulizwa asema hapana, nichangia kama mtoto wa kawaida, lakini mashehe ndo akasema hapana, huyu mtu amejenga huu msikiti, ametoa kiwango kikubwa sana cha pesa na ndio kwa mifuko ya cement si nini kujenga. Ila yeye hataki kujionyesha. Alikiba ametoa misaada mingapi kwa watu? Anapeleka misaada kwa watu yatima, kwa nini hajawahi kwenda na kamera? Hajawahi kujishow. Hizo ni vitu vingine ni show off. Show off, lakini vitu vingine pia ni kuchagua. Alikiba hajachagua kujianika. Alafu unapozungumzia swala mafanikio, mafanikio sio kitu ambacho ni cha kufanana. Mimi mafanikio yangu ni kuona labda mabinti wanabadilika. Wewe mafanikio yako ni kuona watu wanapata habari. Diamond mafanikio yake labda ni kuona kuweka hela mezani na kuzihesabu hadharani kila mtu aone kwamba ana pesa. Umeona? Alikiba mafanikio yake ni kusaidia watu kimya kimya na mnyinyi wengine msijue. Hata vitabu vya dini vinaandika ukitoa kitu hakikisha kwa mkono wa kulia basi wa kushoto usijue. You see, kwa labda afu pia Alikiba mtu ambaye amelelewa kwenye maadili. Mtoto amelelewa na maadili, mafamilia yake, kuanzia mama yake, wadogo zake. Huwezi kukompea na familia ya pili. Kwa hiyo mtu ambaye amelelewa kwenye maadili, ana maadili na vitu kama vya maadili ya dini, maadili ya wazazi, maadili ya malezi, kila kitu. Huwezi kumkompea Alikiba na mtu mwingine yoyote. Yes.
Lakini Alikiba ni mwanamuziki mkubwa na ni mwanamuziki mkongwe. Sasa anapokuwa anafanya mambo haoneshi kwa mafansi wake, yani hapendi kuonesha mafanikio yake. Huoni kwamba anawapoteza mashabiki?
Hampotezi mtu, si ndio sisi tupo, si ndio maana umekuja kumuongelea hapa. Umemuongelea kwa sababu ndio yuko, ndio maisha ambayo amechagua kuishi, na sio kwamba anapoteza. Sisi kwamba tena watu wengine tunapenda kwa sababu mimi nimejifunza vitu vingi sana kwake. At first mimi nilikuwa nafanya hizi ya charity. Sometimes I was posting the picture, unamkabidhi mtu apige picha, lakini sasa hivi naona kama kwa nini nafanya hivi? Yaani ni Je, namdhalilisha yule ambaye nampa kwamba ni ana shida sana, ambaye ana dhiki? Nimejifunza kwa Alikiba kwamba toa kitu kwa moyo, afu sio lazima uonyeshe kwenye public. Unaweza ukafanya kwa kuambia tu watu wengine, labda tunafanya donation, kama mtu anaweza kudonate, kuchangia, kufanyaje, lakini sio kuonyesha kwamba nimempa fulani shilingi 2000. Wote mnaona hii 2000 nimeishika, mnashika na picha, mnapiga sabuni ya unga, umempa mtu, mnashika na picha. No, nimejifunza vitu vingi sana kwa Alikiba kwamba sometimes hutakiwi kuonyesha kwamba mimi nifanye hiki, nimemsaidia fulani, then what? Yule mtu unampa unampa anajisikiaje? Nimempa mtu kodi ya miezi 6, unapigania picha kashika na bahasha na kwambia unampublish, sio kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Alikiba tunapenda maisha yake, tunapenda anavyoishi, tunapenda ile low key wanaita low key yake, tunaipenda sana na tunajifunza pia kutoka kwake. Yes.
Unaonaje hii kwamba Harmonize naye ni moja ya wasanii ambao wamemshusha Alikiba?
Kwanza nikurekebishe, hamna mtu ambaye amemshusha Alikiba. Yaani nafasi yake huwezi kumcompare yeye na msanii yoyote. Na hawa wengine ambao wana trend, unajua kuna watu ambao kwanza Alikiba leo hata akatokea tu akalike picha ya msanii yoyote, ita trend wiki nzima Instagram. Yaani yeye kiki hazimtafuti, hazitafuti kiki, zinamtafuta. Kwa hivyo unaweza kukuta hata mbona mtu fulani anakuwa na trend sana, labda kwa sababu pia huwa vijana wadogo huwa unakuta labda kuna kiki drama nyingi na nini vitu kama hivyo. Alikiba hana hivyo vitu. Alikiba yeye ni mfalme, my friend. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho labda wasanii hawakijui. Kuwa maarufu haimaanishi kwamba eti kutoa nyimbo kila siku. Kuwa maarufu ni kwamba umeona ukipita Kariakoo pale, ile mitaa inafungwa. Alikiba leo apite pale Kariakoo. Si mtoto wa Kariakoo yule, lakini leo apite Kariakoo, mitaa yote itafungwa. Kwa sababu gani? Alikiba ni mfalme, haonekani mara kwa mara, hatuendi kwa vitu vya kipumbavu, yani hivyo. Sasa Alikiba Instagram yake tu kwanza mpaka leo hajafollow mtu. Lakini tokea Alikiba hata unfollow tu mtu leo. Yani itatrend.
Ngoja, kwa nini Alikiba hajamfollow mtu hata mmoja kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Ni maamuzi yake na ndo inamfanya sasa asipoteze kile kiti cha ufalme. Yaani ndo inamfanya sasa azidi kuwa mfalme, kwamba he's a real king. Yaani Alikiba kweli ni mfalme. Alikiba leo tu hata afanye tu interview, ataje tu mtu fulani amtaje, Mungu wangu atatrend huyo mtu wiki nzima. Imagine. Lakini kwa mtu mwingine hata akilike picha ya mtu haishtui. Unajua eh? Yes. Kwa hiyo mimi naona kama ile kwanza ndio inamuongezea ladha. Yaani ule ufalme wake unazidi kuwa wa moto kwamba ah, jamani yule kaka kweli ni mfalme. Yaani mimi sasa kwanza zile sijui ni dharau ama ni nini ndio mimi nazidi kumpenda Alikiba kwa sababu naona kabisa amejiweka tofauti, he's unique, yani ni wa peke yake, unajua eh? Kwa hivyo ile sasa ndio inamfanya sasa kumpa ile hadhi yake isizidi kupotea. Na hata hii kuto kuonekana mara kwa mara, kuto kuwa na kiki za hapa na pale za kila siku, mara kaongea hiki, kila siku mara akafanya interview hii, mara leo yuko huku, ndio sasa inamfanya inazidi kumweka juu, anazidi kuwa mfalme. Yani sasa unaweza kumfananisha Alikiba na nani? Nani ambaye hajalike hao wasanii wakubwa huko juu saizi, uliza nani ambaye hajafuata mtu mmoja? Hamna. Kwa hiyo hata huwezi kumcompare na Alikiba. Trump mwenyewe alikuwa ame follow watu. Yaani imagine, you can imagine. Kwa hiyo you cannot even compare Alikiba na hao na watu wengine. Unajua maana kumfollow mtu, maana yake unamfuatilia, labda anakuinspire na kumotivate na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba yeye ni mtu ambaye labda okay, I'm just go through your pages, napita kwenye page zangu, lakini hamna mtu ambaye labda na keep my time kunini. Mimi ni mfalme, kwa hiyo lazima uangalie mfalme anafanya nini leo, kaamka kufanya nini. Mimi nakwambia leo Alikiba aamke tu, alike tu picha ya Diamond. Ina trend wiki nzima, mtamtafuta kwa ma interview. Wewe mwenyewe sasa hapa nikwambia kama mtafuta Alikiba fanyia interview, kumpata kwake sio rahisi, lakini mtafute mtu fulani fanyia interview, unampata kwa urahisi. Kwa sababu gani? Kuna tofauti kati ya mfalme na wanyama. Yaani two things different.
Lakini tunaona Alikiba hajafollow mtu yoyote. Huoni kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa?
Sio kutaka kunyenyekewa, hiyo ni matter of choice. Kila mtu, yani maisha ni kuchagua eh. Na kila mtu anachagua maisha yake kuwa. Na sasa Alikiba yeye alichagua kuwa mfalme na aliamua kuishi ufalme. Yaani kuto kumfollow mtu sio kwamba hataki, anataka kunyenyekewa, kwa sababu hamna mtu hajawahi kuwa post kwamba jamani ninaombeni mnifollow na vitu kama hivyo hivyo, hajawahi. Tunamfollow kwa mapenzi yetu tu wenyewe. Kama mimi leo kuambia ni mwamfollow nikibani siwezi. Kwa hivyo kuto kuwa follow watu yeye ni choice yake. Yaani he's just, yani ni choice, ameamua kuto kufanya tu hivyo. Lakini haimaanishi kwamba eti anataka watu wamnyenyekee. Yes. Na huwezi kumcompare. Unajua kwenye maisha bwana, huwezi kumcompare huyu msanii huyu na msanii huyu, kwa sababu kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana mashabiki wake, na kila mtu ana namna ambavyo anaenenda, yani ana jamii yake anavyoenda nayo. Na ndio maana unaweza kukuta labda Alikiba akatoa msaada na nyinyi huko msijue. Sawa eh? Lakini mtu mwingine akatoa msaada ikatangazwa, ikatrend, akaenda na matashtiti, makamera, manini, unajua? Kwa hiyo ni kuchagua sasa hapo nani ambaye anataka kunyenyekewa. Yaani kwamba wewe unanileta kuja kuleta mimi chumvi basi ndio mapicha tupige mapicha tufanyeje hivyo. Kwa hiyo ni kuchagua. Sasa Alikiba akatoa msaada akajenga msikiti sio akafanyaje huko nini? He, mnakuja kuja Shila wadu amechokonoka kuna akaoza akasema ah, mna mimi nilichangia kama watu wengine hivyo. Kwa hiyo ni Alikiba yeye sio kwamba anataka kunyenyekewa, ni kwa sababu tu amechagua kuishi kifalme, yani yeye amechagua kuwa mfalme, halafu hajaachia hapo akachagua kuishi pia kifalme. Ndio maana iko hivyo.
Ukiangalia sasa hivi Alikiba afanye kolabo za nje kama mwanamuziki Diamond Platnumz, unadhani kwa nini?
Kuna wimbo mmoja unaitwa nanilia, unaitwa Mediocre. Anasema hivi kama Ulaya tushatimba, Marekani tumeenda, unajua ile. Kwa hiyo sio vitu ambavyo hajawahi kuvifanya, ameshafanya sana, ameshaenda sana. Yaani sio vitu vigeni. Kwa hiyo ni matter of time, ni muda tu, ni muda, hakuna kitu yani hakuna kitu ambacho kipya. Umeelewa vizuri? Hakuna kitu kipya. Ni matter of time, tusubiri.
Diamond anafata wasanii mpaka nje anaomba kolabo, lakini Alikiba anataka msanii atoke nje aje mnyenyekee aseme kwamba mwanamuziki Alikiba, nimekuja mimi naitwa Davido niombe kolabo kwako.
Hapana, nadhani ni hiyo kwanza haiko hivyo, kwa sababu kuna siku ambayo labda Alikiba aliongea kitu kama hicho kwamba labda mimi nataka wao ndo wanifuata ninyenyekee. Unajua kwenye sijui kwa nini watu wengi mnaona kama Alikiba anataka kunyenyekewa. Hataki kunyenyekewa, ni jinsi tu, ni style yake tu ya maisha ilivyo, ndio iko hivyo. Yaani yeye kaamua kuishi hivyo. Kwa hiyo hataki, sio kwamba anataka kunyenyekewa. Lakini kuhusu kwamba eti huyu anafuata kwenda kuwaomba. Sasa mwingine pia anaona kwamba labda mimi nikifanya wimbo peke yangu hauta trend sana kwa hali hii, labda nitafute collab. Na ndio maana unaona sasa kuna wasanii wengine ambao ukiangalia hii trend hapa katikati nyimbo zao nyingi ni za collab. Huyu kaimba na huyu, huyu kaimba na huyu, kaimba na huyu. Lakini Kiba labda anaweza ka collaborate na hawa ki music na vitu kama hivyo, labda kama anataka kumuinua mtu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni kuchagua tu, nadhani sio kwamba anataka eti kwa yeye wale wengine ndio wanyenyekewa wamfuate yeye. Hapana, haiko hivyo.
Alikiba hana walinzi, Diamond ana walinzi. Unadhani kwa nini?
Kuna siku moja nilimsikiza Diamond actually. Alisema kwamba yeye ile walinzi sometimes ni kwa sababu tu kutaka kuchukua attention za watu. Mtu anakuwa na walinzi 15 na analinda nini? Ana figo yake iko nje ya mwili? Hapana. Kwa hivyo ni swala tu kwamba yani ni sometimes yeye Diamond ni kuchukua attention za kwamba mimi ndo napita jamani. Unajua kama mtu watu hawashtuki lazima tu uchukue attention. Na alisema yeye mwenyewe kwamba akasema kwamba msione vile ndo matashititi na muongelewe watu wa nini hivyo. Sasa Alikiba yeye hata akipita hapa tu peke yake mtaongea yani haina mfano je. Mimi kwa siku moja nilipita, nilikuwa ni mjini actually. Jamani, kitu kusikia Alikiba kapita, mimi nageuka hivi nikaona hata kumuona tu hivi nilivyo na nimeshindwa hata kumuona. Watu wenyewe washamzingira, unaenda kumsogeleaje hivyo. Kwa hiyo ni kuchagua. Sasa huyu mwingine amesema kwamba anachukua ile hata akipita aweke achukue attention za watu. Sasa Alikiba bila walinzi anachukua attention. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti sana, iko hivyo, yes.
Tuliona siku chache zimepita mwanamuziki Alikiba aliamua kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz ile ya African Beauty, akaimba nyimbo ya Diamond, akaimba nyimbo ya Harmonize, akaimba nyimbo ya Zuchu. Ni nyimbo nyingi ambazo aliimba za wasanii wa Bongo Flava Tanzania. Inasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba alikuwa anatafuta attention kuingia mjini.
No way, haikuwa hivyo. Sasa ndio maana nakwambia sasa yeye akifanya jambo hata tu mdogo hivi la kawaida. Kuna siku moja Diamond alishawahi kujiposti anaimba wimbo wa Alikiba. Nadhani ni kama sio Cinderella, wimbo wa zamani kidogo, aliimba kwenye gari yake. Wasn't trending, haikutrend. Yani ilionekana kama normal, he's just supporting. Lakini ile siku Alikiba yeye aliingia tu live. And he was yani alikuwa tu anapost, anasupport kazi za wasanii wenzie, lakini Mungu wangu ni kama vile alikuwa ametoa wimbo. Ili trend, ameimba nyimbo za fani. Sasa yeye ni mwanamuziki na si kwamba alikuwa ana support actually, ni mtu ambaye anapenda muziki, ana feel muziki. Kwa hiyo kufanya kitu kizuri anaweza akaimba na vitu kama hivyo. Kwa sasa lakini kwa sababu sasa yeye ni mfalme, rafiki yangu mwimbaji ni mfalme, labda afanye hivyo lazima pia itatrend, ndio maana ilitrend sana. Yani kama kitu cha ajabu, yeye ameimba, yani unajua ile. Ndio maana nikwambia Alikiba yeye ni mfalme, anachagua kuishi kifalme. Wasanii wangapi wanaimba nyimbo za wengine? Leo mfano Marioo akitoa wimbo akina Mimimaso watajiposti, hivyo, wakina Lulu, wakina hao si ni wasanii na wenyewe. Lakini kwa nini huwa haitrendi sana? Kwa nini Alikiba? Kwa sababu yeye ni mfalme hivyo. Yani sio kwamba eti anakuwa anatafuta kiki au nini. Kiki zinamfuata yeye. Yeye aliimba yuko Insta live akaimba zake nyimbo katulia. Wananzengo sasa Insta nzima amejaa yeye. Unajua kwa sababu he's a king, yani hivyo. Ndio maana halisi sasa ya kuwa mfalme.
Kuna jamaa alicomment kwamba naitwa Juma niko Mwanza, naona Alikiba umeamua kumsogelea Simba, umeanza kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz, nataka kutembelea nyota ya Diamond Platnumz, mtoto wa Mzee Nyange.
Sasa hayo si ni maneno ya mashabiki. Watu wa Insta utawaweza ndugu yangu, nataka kuwamaliza. Watu wa Insta kila mtu pale sasa wewe anza kata ni team moja. Unajua Insta pale kuna teams nyingi. Kwa hiyo kuta mtu mwingine sasa kwa sababu ni timu ya upande wa pili analiamsha dude ili tu at least kuonekana kwamba huyu amefanya nanilia. Lakini na ndio maana hata kwenye hizi kitu cha labda kwenye hizi wanasemaga sijui wana ugomvi na beef na nini, ukimsikiza mwenyewe akisema kwamba sisi hatuna beef, sema sasa mashabiki ndio wanafanyaje, anakuza. Na mimi naona it's very fine kwa sababu inafanya sasa at least sasa tuone kama mimi nampenda afanye kwa sababu hivi, nampenda afanye kwa sababu hivi, tuweze kuwa na choice. Wangekuwa sasa wote ni kitu kimoja, tungeweza kumchagua kati ya huyu na huyu, kati ya huyu na yes. Kwa hiyo mimi naona tu ni sawa, yani ni sawa shabiki ku comment kitu ambacho yeye ana nani, huwezi kumzuia mtu kwamba usicomment hivi. No, huwezi.
Hivi kweli kwamba Diamond na Alikiba wana ugomvi ama bifu?
Walisema wenyewe hawana. Na ndio maana kulikuwa na msiba sijui wa nani, walisalimiana vizuri tu, hakuwa na shida yoyote.
Mbona sasa hawakutani kufanya ngoma ya pamoja?
Hayo sasa ni swala la management. Yes, ni swala la management. King Music na Wasafi labda wakae pamoja, ni swala tu la makubaliano na swala la management. Kwani nani, ngoja nichukue mfano. Kwani Marioo na Diamond washafanya muziki pamoja?
Hapana.
Hapana. Wana ugomvi? Hawana ugomvi. Kwa hivyo ni swala tu la management, ni swala tu la makubaliano. Yes.
Ukiangalia video za mwanamuziki Alikiba, video zake inaonekana kama ni za bei nafuu sana, ndio maana inaonekana hata kuingia sokoni inakuwa ni ngumu na zinapelekea Alikiba kudolola kwa kiasi kikubwa sana.
Wala hazijapelekea kudorora na sio kwamba ni za bei rahisi. Video zake ni very quality, very quality. Ukiangalia video ya Dodo ni video moja nzuri sana. Ile theme, Mungu wangu, sitaki kuwa compare tu wasanii, lakini kuna msanii pia namuona sasa amepoteza ladha ya muziki. Yaani video zake sijui ni 4 sijui ni 5 zote maua, nguo nyeupe, kucheza ni moja.
Ni nani huyo?
Yaani hivyo tu watu waangalie tu kwamba kuna msanii ambaye anatoa nyimbo sasa hivi hakuna tena, kapoteza ubunifu. Rayvanny nyimbo zake nyingi, si yuko Wasafi. Wasafi ni brand kubwa. Nadhani hata watapata huo ujumbe, lakini video zake nyingi ni maua maua. Ukiangalia yani maua ile ambayo amefanya na Kanana kale ni maua yamejaa, amefanya na Zuchu pia ni maua yamejaa, midundo ni sometimes ni ile ile, kucheza mpaka watu nguo nyeupe full style ya kucheza ni ile ile. Sasa inakuta nini ile mpaka nawaza hizi video ama wanachukua ya wimbo huu wanaweka tu kwa analiti maneno na vitu vingine na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia video ya Alikiba kama ile ya Dodo ni yani ule ubunifu ni hali ya juu sana, vitu vyotumika pale na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio kitu ambacho mashabiki tunataka. Tunataka vitu ambavyo vina kila siku, tunataka kitu kipya, kitu kizuri tuweze kuona. Sasa mavideo kila siku narudia, nyimbo za Wasafi nyingi ukiangalia zile zile, midundo yake yani ni ile ile. Yani huo ni tofauti, ndio maana unakuta sasa yani hivyo, na mtasemaje sasa ndio zinazopigwa mnazisikiza. Lakini Alikiba ni mbunifu, video hii haiwezi kufanana na video nyingine. Angalau unaona sasa, unaweza kusema ngoja nikae kwa makini angalia video, lakini video ya Rayvanny ikiwekwa hapo, yale mawazo mtu anajua hii video. Sasa kama video fulani hii ya kwa hamna hata ladha ya muziki, yani kitu kile kile kila siku. Yes.
Kwa hiyo neno lako la mwisho kwa wale ambao wanasema kwamba mwanamuziki Alikiba kapotea kwenye game.
Mimi naambia tu kwamba Alikiba hajapotea, yeye ni mfalme na mama kuishi kifalme, na sisi ni wafuasi wake na tupo. Akikaa mwaka akitoa wimbo tunaye. Akikaa miaka miwili akitoa wimbo tunaye, lakini sasa ni mambo ya Alikiba mwenyewe kwamba baba tumesubiri sana, yani angalau na sisi tupe sasa tujishaue kwenye Snapchat, tujipost na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tunamsubiri mfalme atoe wimbo tuna, lakini Alikiba hajapotea, Alikiba bado yupo. Anapotea aende wapi? Na yeye ndio mfalme mwenye muziki wake, ndio mtu ambaye ana muziki wake hapa Tanzania. Hawezi kupotea Alikiba, he's there. Nadhani pia anampa nafasi na yule kijana mwingine pia amemsaini kwenye King Music na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mashabiki tupoe tu, akishatoa muziki tunadandia humo humo, tuendelee kuangalia ambazo, kwa sababu wimbo wa Alikiba haufi siku moja. Yaani ukitolewa leo hata miezi 6 una trend, hata mwaka una trend.
Mbona Cinderella zishapotea?
Cinderella ikipigwa leo my friend, watu wote wanainuka kucheza. Ni nyimbo za zamani sana lakini mpaka leo bado ina ladha. Infidel ndo ametoa, nadhani ni Infidel si ndo ngoma yake ya mwisho, lakini mpaka leo ina trend. Mimi ndo naangalia kila siku.
Nimepita mtaani sijasikia ngoma Infidel ya Alikiba.
Umetegemea umepita mtaa gani? Sasa umepita mtaa ambao hauna speaker afu unasikiaje? Mtu anaweka earphone anasikiza muziki. Inategemea ni mtaa gani umepita. Hivyo. Huwezi kufanisha muziki wa Alikiba na ngoma nyingine yoyote hapa Tanzania, huwezi. Yaani hauwezi kucompare. Siwezi hata kulinganisha, yani unalinganisha So Hot na nanili na Jeje. Tofauti kabisa, tofauti kabisa.
Kwa hiyo So Hot ya Alikiba na Soho na Jeje ya Diamond tofauti huko.
So Hot ni kitu kikubwa sana. Yani mdundo inachezeka, sauti unaisikia inaimbika vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kucompare. Sauti iko vizuri sana, huwezi kucompare na Jeje ya Diamond. Jeje kwanza ni nyimbo fulani ambapo huwezi kuangalia na ndugu zako, haina maadili, vitu kama hivyo. Yes.
Kwa kumalizia malizia, inasemekana kwamba wasanii wetu sasa hivi wanaimba nyimbo ambazo huwezi kuangalia na watoto wako. Wewe unazungumziaje?
Yeah, lakini pia naona kwa labda kwa sababu wamekuwa wana focus kwenye soko la kidunia zaidi duniani. Sasa duniani huwezi kwa valisha watu madela na vitu kama hivyo, lakini labda tu angefanya viko vitu, ubunifu ni mwingi, yuko ubunifu mwingi. Mbona Alikiba amefanya ngoma ya Dodo, ukiangalia mtu kavaa gauni, ubunifu, video ni nzuri, watu wamevaa kiheshima, unaangalia na babako mzazi, mnaangalia hata mkiwa na wakwe zako unaweza kuiangalia. Kwa hivyo hata kama mnakuwa mna focus kwenye soko la nje, pia muangalie maadili yenu ya Kitanzania na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Shukrani sana. Au kuna ngoma yoyote ya Alikiba unataka kuniimbia kidogo?
Hapana, siku nyingine. Leo na mafua.
Una mafua leo. Tupe kionjo hata Cinderella.
Hapana, leo na mafua, kesho nitaimba.
Utaimba kesho.
Wanavania au?
Naipenda Infidel, nikimwekea hapo utasikia. Siku uje umfanyie interview. Yule mtoto wangu anapenda sana Alikiba. Yaani ukimwekea hapa Infidel anakuimbia kuanzia ile anavoguna mpaka mwishoni. Tena angekuwa hapa ningekwambia akuimbie. Yaani anaipenda, huwezi kumwambia kitu. Yes.
Bwana, shukrani sana mtazamaji. Ni kwamba nilikuwa nazungumza na mdada anaitwa Veronica Kipingu, amechambua kidogo mziki wa mwanamuziki Alikiba King Kiba, japo kuna maneno mengi sana yanasemekana kwamba mwanamuziki Alikiba amepotea kwenye game. Wengine wanakuambia kwamba mwanamuziki Alikiba sasa hivi akitoa ngoma lazima afate nyayo za Diamond Platnumz Simba.
Ye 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 wa.
Alikiba sio mtu wa kujipendekeza. Hiyo halina ubishi.
Yaani kitu kama unavyoona bulldozer yani.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.